Sharon, good morning.
Ndio yeye amekuja kugonga.
Good morning, good morning.
Umekuja kugonga huko ndani.
Nimekuja kuwashika.
Au si? Nilikuwa nimekwambia hapo awali, yani be ready for some hardcore rap inakuja kuanguka. The baddest tayari ashaingia kwenye mjengo, anaitwa MC Sharon.
Yeah.
MC Sharon bwana, hii maanake unajua nimesikia mistari yako pale, sawa, ndio unafoka, lakini vile pia katika hiyo kufoka yako pia kuna line za Kirastafarian pale ndani ndani. Nimeisikia pia muonekano wako pia unakaa Rastafarian lakini ana rap. Rastafarian una rap jamani. Hii combination mtuelezee kwanza.
Sasa nimekuwa na affiliation kwa band ya kwanza ya reggae, among the first reggae bands, original bands, ilikuwa inaitwa Warriors Band. So niko na reggae roots. Actually, hata naweza imba bado. So, but still on the hip hop side, hip hop ni kitu nilianza kupenda nikiwa high school. And considering space ya hip hop tuko wachache na sisi wote tuna need ku represent wenye tuko kwa hiyo game. So najipata sometimes nafanya hip hop sana. But si ati siwezi imba, si ati siwezi chant down Babylon, I can still do it. So tuseme niko hiyo design ya Lauryn Hill, like I can sing and I can rap as well.
Unapiga kote kote.
Napiga kote kote.
Okay, hii sasa hii genre inaitwaje? Rasta rap au inaitwa Rasta nini?
Hata sijui tutaita nini.
Reggae rap.
Reggae rap.
Kuna mwingine alikuwa anaita Temaimba or something like that.
Temaimba.
Yeah.
Huwa inaitwa kwa nini huwa inaita rap sing? Lakini rap sing ni tofauti. Rap sing ni ile kama rap yenyewe inaenda kama unaimba kama ya
Ndio.
Hiyo pia iko like melody rap.
kidarasa darasa. Melody rap ile.
So MC Sharon, jina MC Sharon ulianzia wapi mpaka pale umefika? Unasema kwamba wewe ulikuwa ulianza na Warriors pale, lakini before, eh?
Hata before that, Hata before that tulianza kufanya mziki time ya jam sessions. Kama mnakumbuka millennials most likely ama the late age Gen Zs, tulikuwa na place ilikuwa inaitwa F2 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 Florida, 2000 na New York New York.
Florida 2000
Hiyo time nilikuwa I think 12 13, we were really young. So wacha nikupatie vizuri background yangu ya mziki. Background yangu ya mziki natoka kwa church. I'm an Adventist. Tunatoka kwa Adventist background. On both sides of my family we have a church. So generally mimi ni mtoto wa kanisa. Then I go to school in Alliance. I start doing classical music. So I also have a background in classical music.
Ulisoma Alliance?
Nilisoma Alliance for the most part. Then after that this and that happened, and for the final year nilikuwa place inaitwa Tala Academy. So huko Tala Academy ujue hakuna the same musical facilities zenye zilikuwa Alliance, unaona? So huko ndo nikapatana na wasanii wengine pia wametoka hapa na pale, like we are really young and we are really interested in this music thing and everything. Na hiyo pia ndo kulikuwa na hiyo boom ya early millennial rap. So tukajipata tuko shule na juu sasa hakuna piano, hakuna hizo vitu zingine, tukaanza kufanya hip hop to pass time. Unajua ile unagonga desk. Una rap hivyo hivyo. Yeah, alafu mid time, ikifika mid time unapata tuko F2 pale New York. Alafu kulikuwa na jam session. Jam session ilikuwa ni inaanza saa nane afternoon. Ni watu walikuwa hapo 11, 12, 13 mpaka wale wako 18, although sisi tulikuwa very young. So by 8 jam session imeisha, mnarudi mtaa. Unaona? So hapo ndo roots zangu zilianza za mziki. So I guess now I'm a combination of all that. Yes, and then after school now nikameet mtu anaitwa Bruce Odhiambo, the late Bruce Odhiambo. Na hapo tukafanya ngoma. Tukafanya ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Word on the Street. Ilifanya vizuri sana. I remember Muthoni Bwika really pushed that song. So ujue nimeenda nikarecord wimbo na sina jina. Hata track imeisha, tumemaliza everything. Unajua initially pia nilikuwa na dance. So watu walikuwa wananiita Cisco because I used to dance.
Wewe uko na talent kibao sana.
Nilikuwa na dance. So tukasema juu naitwa Sharon, ongeza tu MC, alafu MC Sharon ikabaki.
Hivyo ndo MC Sharon anakuwa born pale.
Hivyo ndo MC Sharon ikakuwa, yeah.
Alright. Umeniambia kwamba kuna background pale ya kanisa kanisa and all that. Na unajua sisi dini ya Kikristo sana sana tunapata kuna watu kidogo wanauliza uliza maswali. Mtoto msichana wa kanisani huyo ako pale anafoka foka pale ana rap rap. Walikuchukulia vipi hususan labda home pale na washirika pia kwa ujumla?
Okay, unajua sahii venye nimeendelea kuwa mkubwa nimejipata I'm leaning towards my spiritual rather than religious side. Meaning najiangalia sana sana kama mtu mwenye asili ya Kiafrika kabla nijiangalie kama tuseme Mkristo ama mtu mwenye ako affiliated na religion yote ingine. So first and foremost, I'm an African. Yeah. And when I rap, it's like I'm doing spoken word.
Yeah.
And words are spellings, if you don't know. Ile kitu unajiambia, thoughts become things and your words become your reality. So ndo unaona wananitanga Achieng Ajuoga. And na huyo ni mtu mwenye like an oracle, a seer, like prophetic vibes and stuff, but probably from a spiritual perspective. So if you look at it like that, utaona hata my love for hip hop is because words are spells. Whatever you say you are. Na ndo unapatanga watu wengine usema fake it till you make it. Mtu ataimba venye ataendesha Range Rover mpaka eventually siku moja nyewe mtaona huyu mtu na Range Rover. Because it takes recalibrating your whole mind.
Yeah.
So see hip hop too. Before we had the boom bap, we used to have spoken word and African drums. Unaona?
Yeah.
Yeah, so it's really interconnected, really, if you think about it.
Yani I love kama kuna watu napenda kumingle nao ni hao huyo nasema ni Rastafari ama watu wa hip wanakuanga so deep yani.
Yeah.
Akiongea unataka tu kumsikiza, yani unataka tu. By the way, umesema kuna religious world na spiritual world.
Yeah, there's a difference because religion is man-made.
There's a difference.
Religion is man-made structures that people have made to be able to control the human psyche by playing the mediator in between God and mankind.
So religion was just made.
Yeah, religion is man-made as far as I'm concerned. Spirituality, on the other hand, is infinite and source is everything.
Yeah.
It's we are one. Separation is an illusion. Unaona? So if you look at it from a spiritual perspective, you'll do it from a live and let live perspective. Even though utaishi maisha yako. I'm not interested in what you subscribe to religiously or whatever, but I live and let live. Ukiona hata ndege inapita hapo, live and let live. Nimekuona we na religion yako hapo, live and let live. I don't wrong you, you don't wrong me. So that's the way I look at it. Spirituality brings us together. It interconnects us. It interconnects us. Religion divides people, with everybody feeling that their religion is more superior than the other. Kila mtu anajiona yeye ndo ako na access ya God, na usipofuata religion yao, already you're on the other side of goodness. You're on the other side.
Are you religious or spiritual?
I am spiritual.
Are you a Christian?
Ai.
Juu yani unajua hapo umetupiga
Umetuleta left, right and center kweli yani.
kiasi nataka kuelewa So how do you take yourself?
Sasa hivi
If you say you are a Christian, then you are religious, ama?
You see, when I say I'm spiritual, it means my Adventist roots can coexist with my Rastafari leanings
Ama labda vile sasa hivi umeingia katika urap yani.
Oh.
and with my scholarly mentality. Everything can exist in one. If I say I'm Christian, I cut everything else out.
Yeah.
So I'm a spiritual being. Mimi ni mtoto wa Jah, Jah messenger. Yeah, Jah siren.
Yeah. Hii ya leo hii jamaa.
Sasa unajikuta mimi ni mtoto wa nani?
Haki ya Mungu.
Wewe ni mtoto wa nani?
Yani I'm still thinking of myself either nikuwe religious ama nikuwe spiritual yani.
Spiritual. Mimi najiuliza hayo maswali.
Nakwambia religion is man made.
Yeah,
Man made yani ile.
Hii imetengenezwa tu.
CBC.
Ndio.
Lakini kuna the spiritual part yani.
Ambayo inaleta watu pamoja yani ile.
You found it here and you leave it here.
Hiyo ipo yani. Okay.
Anaitwa MC Sharon pale.
Yes.
Female rapper pale, mtoto wa kike ambaye anaupiga mwingi hip hop na anaupiga mwingi masuala yote ya Rastafari. Tunaelimishwa ndani ya studio leo.
Sure. Sure. Yani that's how ambao mimi napenda the hip hop music mara nyingi huwa inasema wana ama the reggae music ina kuchant.
Yeah. Ndio.
Yani kambe kuna kitu inakwambia kitu fulani hivi.
Alright.
I don't know kama sasa hivi unaweza ruhusu angalau tupige moja mbili hapa za MC Sharon tu uzisikize, maana mimi nataka kusikia mziki sana, kusikia word sana.
Mimi nataka tutakuwa tunaipiga alafu MC Sharon labda tukirudi ile ngoma ambayo itakuwa inapigwa pale utatuelezea what was the inspiration behind it. Was it spiritually led pale ama ilikuwa pia ni ile ni akili na kalamu? DJ Drizzy, gonga gonga ya MC Sharon.
Ama MC Sharon unaweza thamani gani sasa hivi iruke kwanza?
Ndio.
Acheze tu hiyo DL kwanza watu wasikie.
DL,
Juu album
Ndio.
my favorite by the way.
inatoka inaitwa DL.
Kwa mpigo nalo.
Ndio, twende nalo mpaka zitajipiga zenyewe.
I'll see you.
MC Sharon, ni ngoma inaitwaje?
Hii ngoma inaitwa Twende Nalo.
Twende Nalo. Iko ndani ya YouTube tayari?
Sasa wacha nikwambie.
Yeah.
Hii album inatoka October 1st.
Ndio. Okay.
Okay.
Hii album inaitwa DL.
All right.
DL inamaanisha GOAT kwa Kijaluo.
Yeah.
In hip hop terms, GOAT, the greatest of all time. Yani rapper mashuhuri.
Okay.
So DL the single iko everywhere. Leo sasa jioni tunaweka Twende Nalo.
Ndio.
Naitoa one every week.
Okay.
One every week, eh?
Aya, next week tena ingine moja, alafu hiyo wiki ingine album inadunda on Wednesday, yeah.
Itakuwa imefika October 1st sasa.
Ni Wednesday itakuwa ni siku ya WCW.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa hii ngoma Twende Nalo. Nasikia bwana pale unaongea ongea kuhusu uongozi, unaongea kuhusu vijana, utendakazi mbaya.
Ndio.
The storyline behind this song and inspiration yake ni gani?
Inspiration ni current Kenyan situation.
Yes.
And Twende Nalo kwanza is a clarion call for people to motivate themselves. Kwanza on a general day-to-day basis. Unacheki tu venye nakwambia, the early bird catches the worm, mboka zitajipiga zenyewe, twende nalo. But there's also Twende Nalo in the sense of us young people taking back control of the country. Ndo kama hiyo place unasikia nikisema kabila ni mbili pekee, maskini tajiri, tajiri ndo 1% wanacheza na sisi the chess, ujinga ni sisi kuboard the tribal nonsense. Kutumika katisho kikura hapana, we wised up. Ni sisi kwa sisi, bafana bafana, together we got this. You get?
Wow.
So like basically I'm trying to make people realize how much power they have and how much they can take control of everything that is happening.
Yeah.
Because sometimes I feel that people give the 1% so much attention and they forget how much power they have. As people, like we are 53 million people. I think 53.5 million people.
Yes.
How many politicians are there? All of them together. Wamefika hata 1,000.
Hawafiki hata tuseme wakienda sana basi 1,000.
So how is it that 53 million people cannot control their affairs to the extent that this 1% is the one that has so much control over everything that we do, to the point even we can be brainwashed along tribal lines, along economic lines, along cultural lines, to the point we sabotage ourselves by putting in the wrong leaders in power. So I'm reminding the people about their power. And even you'll realize kuna wimbo yangu ingine inaitwa Kutupanga. I really focus on the individuals who are in power. I focus on the power of the people. So my job is to elevate the higher consciousness of the people and to remind them who they are.
Wajua mimi nimekaa ni huwa najiambia by the way, I'm very smart and I think a lot, lakini leo nimepata mtu kidogo nashtuka na ni outshine yani by the way, ana for real anakuambia kabila ni mbili, maskini na tajiri, na ile
Amekuchallenge yani, yeah. I think huyu ni msanii. Yeah. Na tajiri.
Yes.
asilimia hata ni kidogo, lakini ukiangalia whatever she's talking about, yani inanigonga. By the way, hao watu yani ni utajiri tu na maskini na wako kidogo, wanatuchezea kwamba oh, nyinyi Wakikuyu, hawa Wakamba, hawa Wajaluo, tunajipata tu
Lakini kuna mambo kabila ni mbili, tajiri na
Yani mbili.
na
maskini.
Yeah.
maskini.
Hivi
Na huku tuko 99% na huku ni 1%. And the 1% are calling the shots.
1%.
Education system, religious system, economic system.
Ingekuwa mtaani mtaani ingesema ni introduce kwa pedi wako.
MC Sharon, MC Sharon, MC Sharon. Tumekuwa tukiona saa hii wasanii wengi ambao wamekuwa wakipewa show na gava.
Hey.
Hivi sasa you status pale ndio perform. Utaperform?
Ndio.
Utaperform ngoma gani?
Hii Tuende Nalo.
Mbele ya rais.
Si ndio hii ngoma kwanza ni ngoma nzuri sana, hata tafurahia. Hii ni message ya kuunganisha watu pamoja and to remind them to exercise their power during the elections. This is actually a good song. Actually, I think even the elite should agree with me that this is a great song.
Sure.
Yeah, think about it, because I'm telling people that we have the power to change everything.
Kwa sababu na yeah. Yeah.
You know? The problem is that we vote badly. Tuseme hivyo. The same people are complaining right now, they were celebrating the other time.
Yeah.
Unacheki? Tribal leanings ziko so strong. Yani mtu atafunga macho because the thief is from their community or the Unacheki?
Ndio.
As long as mtu mbaya ametoka kwao, it's okay. So now imefika point people need to change that mentality. Yeah, it's no longer about who is from your community, it's about who is delivering the service. Because the people who are elected to serve have turned the tables on us such that we are the ones serving the elected. Eh? So I do this song.
Right now, as because umeleta that topic, we kama young person, na pia nimeona kuna chembe chembe kama za activist ndani yako, hususan hata kwa mziki wako. Sasa hivi serikali ambayo iliyopo iko 3 years, by last week tumemaliza miaka 3 ile imekuwa kwa office. Labda wewe ku rate maybe His Excellency William Samoei Ruto percentage ile performance yake unaweza mpatia kama ngapi pamoja na serikali yake yote, either ni broad based ama ni Kenya Kwanza vile utaiita?
If I'm maybe
Na ile percentage na pia with the reasons, of course.
6.
6%.
Not 6%.
6 out of 10.
Yeah.
Okay, that is 60%, okay.
Oh, okay.
Yeah, hiyo ni nakuwa modest.
With the backgrounds gani, labda reasons gani?
Hiyo sana sana hiyo 3, kuna 3 yenye imepotea kwa corruption.
Kwa nini umempatia 6 6? Okay.
Eh. Alafu hiyo 1% imepotea kwa extrajudicial injustice.
Okay.
Ndio.
Na hii 60 ameipata kwa sababu ya?
Hii 6 ameipata because he's a very clever politician. Yeah.
Sharon MC Sharon.
Sema anajua ni mjanja.
Yeah, anajua siasa, anajua siasa.
Anajua sana.
Yaani unajua hata unaweza muona mazee akwambie kitu na mpaka useme eh.
Yeah. Umse.
Yani huyo msee ni strategist.
Yeah.
He's a strategist. I'll give him that. I'll give him that.
Okay.
In fact, if I'd like to be in a room with him just for a few hours so that I could pick his mind and know what's going on there.
Okay.
Unacheki. And also let's remember that it's not like his predecessor, although he was part of the other regime, even his predecessor, there were a lot of things happening during that regime. Let us not pretend that everything was fine during that regime simply because maybe mtu wa tribe ya mtu alikuwa hapo, so things were okay. Things were not okay.
Sure.
Things were not okay.
Sure.
And even right now, things are not okay, but it's because they were not okay. Things have not been okay for a very long time. Eh? Kuna wimbo yangu ingine hapo inaitwa The Reckoning. I've actually sung it for Kenyan people.
Yeah.
Tumekuwa na issues from very, very, for very long. Unacheki?
Yeah.
Kuna wimbo nimeimba hapo like tangu 1963, freedom is yet to join the panel.
Yeah.
Yeah.
Yeah, because I feel like there's a lot of things that happened in the past and basically the country is self-correcting. So hiyo 6% sana sana nitampatia juu huyo msee ni mwanasiasa, huyo msee ni mjanja.
Ni mjanja, ni mjanja, ni mjanja. Na nimeona a lot of, yani useme content yako kama mziki wako sana umeegemea katika issues tuseme na like spiritual issues na hizo political issues, governance issues zote kwa ujumla. Labda kuna zozote tumegusia mahaba mahaba, power power, ama labda pia hata kama tumegusia any other topic ama mostly.
Of course niko na love songs.
Okay.
Of course niko na ngoma hata za ukulima, yeah, elimu. I'm big on the environment as well. Niko na ngoma tu tofauti tofauti.
Maybe a freestyle too of a love song, a romantic rap hivi yani tuipate kidogo tu, hata naweza kati nikatumia babe leo.
Yeah. Angalau tu.
Okay, nitaimba from the side, si ati niko nitaimba inaitwa Kimeniramba.
Kimekuramba.
Oh, hii ni true story kwa hivyo?
Ah, ah.
Oh.
Inahitaji instrumental hiyo ama hiyo tu?
Naimba ai, nitaimba tu a cappella.
Okay.
Okay.
Said I gave you my heart, it was in one piece. When you returned it, it was broken to pieces. Replace the pleasure with pain. Kimeniramba, oh my gosh, yeah. Kimeniramba, oh my gosh, on a day like today. Nikawa wifey. And little did I know it was a mistake, a very big mistake. Na ninajuta ya makuu, yeah. Kimeniramba, oh my gosh, yeah. Kimeniramba, oh my gosh. Mapenzi yetu sasa imekuwa menopause, I multiply. Na nilishachukua loan kwa Women's Conference, sikuwa nachukuanga notes. No, kimeniramba, oh my gosh. Banana ilifanya nikafunga macho nikiona red flags. Na kuna bullet nimedodge, sikushika ball. Juu tuko wengi, hata kuna yule yako na depression.
Sema nguvu ya banana.
Ah, hiyo bullet hiyo. Anasema kuna bullet nimedodge.
Ndio.
Sikushika ball.
Sikushika ball.
MC Sharon, niruhusu tu nikuulize ni swali moja tu MC Sharon. Niruhusu.
Muulize. Pia mimi nilikuwa nataka
Mbona nikaa najua kitu unataka kuniuliza.
hebu nijibu hata bila kuulizwa basi.
Niulize tu.
Sharon, wewe ni nabii tayari, najua uko na jibu tayari.
Niulize tu for the people.
Sharon, unakaa ngangari. Unakaa mtu. Unakaa ukija vibaya tu yani nipe nikupe yani.
Nipe nikupe. Lete nilete.
Sharon, hivi kuna mtu ndani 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 ambaye anakuinspire pale ukiishiwa na maneno anakuambia baby girl, shika line moja. Baby girl, shika line mbili.
Ukiwa nayo unaishiwa power kidogo hivi.
Unaishiwa power kidogo.
Bullet zake umedoji doji, lakini kama kuna moja mbili hivi
Manake hiyo banana hiyo. Sharon, kuna mtu kwa maisha?
Kuna mtu hakuwezi kosa.
ana blush haki yake
Hata anacheki blush.
Ai, Sharon una blush.
wote.
Aki walai mpaka na blush, mpaka nasikia uso yangu imekuwa red.
Kama umeblush mtaje tu, upate shout out tu.
Lazima asiwezi mtaja.
Ala.
Aya.
Siwezi mtaja.
Unamficha kwani ni kindukundu?
Ah, better. Better.
Ama ndio huyo ambako kwa nyuma ya kamera?
Hapana.
Oh.
Huyu ndugu yangu.
Oh, brother man. Ni aje?
Hiyo ni man like Georges.
Unamjua? Unajua huyo mtu?
Shemeji yako
Hayuko sure. Hii maneno ni complicated.
amefichwa tu.
Hayuko sure.
Amefichwa. Yeye mwenyewe hayuko sure.
Atajuaje? Sasa si unajua maybe unaweza pata serikali ilipinduliwa jana.
Haki ya nani?
Yeah.
Sharon, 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 Sharon.
Hey.
But kuna mtu.
Una represent wapi bwana?
Okay, mtaani natoka Muhoroni. Unajua Muhoroni kwa miwa?
Muhoroni. Miwa huko jamani.
Yeah, 40107 Express. But they shout out to my Muhoroni people pale kwa miwa Jokanyang. Yes. Hope mko tuned in kwa Radio Maisha. Natoka Muhoroni. I represent Muhoroni.
Yani hapa unajua pia kacha tuna celebrate, hatuna ukabila, so wewe ni Jaber.
All right.
Yeah, Njabe.
Ah, nice.
Lakini for the longest time nimeishi sides, nimeishi Kiambu County.
Mlima. By the way, nimeona pieces zako zingine umezipiga na lugha ya Kimrima kabisa.
Nimeishi kwa Murima. Nimezimba, yes. So pia shout out to my Mgesha people, my Wangige people, Mwimutu people. Yeah, all my people everywhere. So basically nimeishi nao na nimekaa nao. Hata for the most part watu hufikiria mimi si Mjaluo. Nikwambia mimi ni Mjaluo wanakatanga.
Mi mwenyewe pia ukiingia hivi na hata
Yeah.
Auoni vile.
nikifuatilia pia kwenye mitandao, mara ya kwanza alikuwa najua ni wa Murima, kwanza kulingana na flow zenye ilikuwa nimeona umeflow na lugha hiyo, alafu pia na forehead.
Kweli.
Ah, hii forehead yangu haina parking lot bana, unanionea.
Ni forehead ambayo iko na maidia, sio ni balkoni moja safi sana. Hiyo ni library ambayo imeshikilia vitabu vya historia.
Wewe unajua forehead kweli? Forehead inafaa kuanzia
Hiyo ni
Au sio?
hapa. Hapa. Hii yangu at least mazeiko. Wacha tuachane na hiyo story. Watu wangu wa Ngesha, watu wangu wa Kibishika, watu wangu wa Ngige, Westlands Massive.
Au sio?
Yeah.
Sharon, maanake naona muda unaendaenda. Kuna moja ambayo imesalia ambayo ungetaka tugonge.
Mi imagine niko na request tu.
Gani?
Yani kama inawezekana, yani flow moja mbili uko na ya Kijaka pia flow yake ama ni taka tupate kusikia moja ya Kimrima, moja ya Kijaka hivi ndio watu waisikie.
Moja ya Kijaka.
Mi nimezisikia kadhaa.
Ndio.
Obvious pia atashare kwenye nini ya mitandao yake watu wausikie zaidi, lakini moja tu live.
Very good.
Kuna ile inaitwa Soso.
So.
Hiyo ni actually remix ya beat ya Omalay. Ile ya yes. Yeah, so nimeitafsiri na Kijaluo, hiyo tunaweza sikia itabamba.
Kijaka. Okay.
Twende nalo DJ Drizzy.
Alafu unajua anaifanya hapo karibu na maji hivi.
Hujui ni nani anaongeleshwa? Oh, ama anaongelesha Mami Water.
Naona ni kama anaongea na Ni ukweli. Hii wimbo si anaimbia msichana.
Unajua Mami Water Sugar.
Anaongea na mtu, yeah.
Obvious.
Unajua, okay.
MC Sharon, yani to the world, yani super duper yani.
Yes.
By the way, awe salute. Hiyo nayo from katika mziki wako, alafu hata akili yako kidogo yani si ya kawaida vile. Ndio maana nikaa nakujokia na kwambia, hey, hebu nipeleke kwa pedi wako, maana da yani vile unavyofikiria Sio ile normal kabisa kabisa vile vizuri yani.
Ni juu ya kusoma pia, nimesoma sana.
Okay.
Yeah.
Alikuwa Alliance, mtoto wa kike huyo.
Ah.
Nimefanya mass communications, niko na minor in psychology, niko na masters in diplomacy and international relations.
Okay. Ndio.
And next year ama next year but one nataka kufanya PhD, sija decide. Lazima nitaitwa Dr. MC Sharon.
Ngoja, ngoja, uko na miaka mingapi, Sharon?
Yes?
Hivi umegonga, usituambie miaka exactly kama uko comfortably, lakini utuambie early 20s, late 20s, between 20s.
Siko 20s jameni. Hapana.
Na unakaa mtoto mdogo kweli.
Anza kuangalia huko.
My third floor.
Tuseme tu Life After 35 with Sharon Alai. Hiyo ni podcast yangu.
Sharon.
So tuende tucheze na hizo. Yeah.
Hey.
Mtu alienda F2 atakuwaje 20?
Sure.
No, nasema vile umejiweka. I mean,
Nakaa Gen Z.
unakaa Gen Z fulani yani, unaona?
Juu sina stress ya wa baba. Unajua ndoa inaweza kuzoesha, but wacha nisiseme hivyo. Watu
Eh?
Sugar, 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 mbona sugar umezubaa leo?
wanaweza kasirika. Nikisema ndoa inabamba mafala, watu wanaweza kasirika.
Unasema hao ndio wanazoesha, sio?
Yeah.
Your social media na pia mziki wako na pia vile mipango, yani waambie tu kabisa kwamba jamani, vile itatoka hizo mpaka album siku ambayo itatoka, irudie tu tena pia wapate ujumbe kamili tukimalizia, MC Sharon.
Album inatoka I think in 2 weeks time.
Yeah.
Tarehe 1 Oktoba, Wednesday.
Ndio.
Naweza nipata, I'm MC Sharon everywhere on every platform. MC Sharon on Facebook, MC Sharon on TikTok, MC Sharon on IG, MC Sharon on Spotify. Basically kila mahali. Website yangu inaitwa mcsharon.net.
Sure.
Album inaitwa DL, DL ni God, the greatest of all time. Signing out, peace out. Until soon, which is not very far from this time. Until next time, which is not very far from this time.
Kwa hiyo YouTube itakuwa itaanguka hiyo album DL, kumaanisha GOAT.
I'll see you. MC Sharon. Itaanguka, yeah. MC Sharon, yeah. Goat, yeah.
Ah.
Yeah.
You follow her by the way kwa mitandao yake ya kijamii alivyokuambia jamani, MC Sharon.
Yeah, mnipate.
DL.
I'm the God.
Si hivyo.
Ni gani? Ai, wajua mimi napiga beberu.
Au sio?
Sawa, asanteni sana kwa na nitarudi tena na tena na tena, au sio?
Karibu sana, karibu sana. Kwa mpigo.
Sure.
Na mziki nita make sure mmepata.
Kwa mpigo.
Kwa mpigo.
Na mkuje kwa listening party.
Kwa mpigo tena zaidi hiyo.
Au sio?
Anaitwa MC Sharon, mtoto wa kike pale, rap anaipiga yote, anaupiga mwingi hip hop na raga reggae yote anaipiga, na amesema ya kwamba mwanangu, album inatoka kwa mpigo, kwa hivyo hakikisha kwamba unasema pale ndani haraka upesi unaipata. Upande wa pili angekuwa msanii lakini aliamua kuwa mwanahabari. Sam Amani atupatie habari za sasa.
Huyu pia anaweza muita DL. Sam Amani, eh. Anyway ni GOAT.
When he got greatest of all time.
Greatest of all time. Sam Amani DL. Kuanzia leo utaita hivyo.
DL.
Sam Amani DL.
Mani DL.